Bana, tukiwa tunaendelea kuomboleza kifo cha mmoja kati ya wagonjwa ambao wamepatikana Tanzania na hatimaye kufariki dunia, lakini pia tunaendelea kuelimishana kuhusiana na gonjwa kubwa la corona ambalo lipo sasa duniani, kila siku zikienda mbele linakuwa linaongezeka, lakini pia jitihada zinafanyika kuweza kuepuka kuhusiana na ugonjwa huu, lakini pia majukumu mengine yanaendelea kama kawaida kupitia Bona Story. Mimi naitwa Saleh Classic aka Mr Story. Story ambazo zipo katika mitandao zikiwa zinaendelea pia kumuhusisha aliyekuwa mfalme wa muziki wa taarabu nchini, na mzungumzia Mzee Yusufu, kwamba sasa ameamua kurudi kwenye muziki wa dunia, na maanisha muziki wa taarabu. Stories zimekuwa ni nyingi sana, lakini pia bado mwenyewe hajaweka wazi kuhusiana na hicho kubwa. Alitaka kutusihi na kutuambia kwamba tuendelee kuvita subra mpaka ile time ambayo ataamua sasa kuja mjini. Story bana, tukaona tufike mbali zaidi. Watu si wanataka kujua bwana, anarudi kweli kuimba au vipi? Mzazi wa Mzee Yusufu yuko Zanzibar, ambaye anafahamika kwa jina la Yusuf, ambaye yupo kipande cha Zanzibar. Bona Story tukaona hebu bwana huyu mzee inawezekana kuna mawili matatu ambayo anafahamu kuhusiana na Mzee Yusuf, kwa sababu si mtoto wake, hawezi kufanya kitu bila kumshirikisha. Babae Mzee Yusufu anasema kwamba anarudi kwenye mziki wa taarabu. Stories zimekuwa ni nyingi. Labda kwa upande wako wewe, kwa mara ya kwanza habari za Mzee Yusuf kutaka kurudi kwenye mziki wa taarabu ulizipata wapi?
Kwa kweli niliona katika, nilisikia kwa watu ndio wanahadithia, nikaangalia kwenye Facebook nikaona maelezo yake yale. Baada ya pale pale nikampelekea message kwenye WhatsApp, nikamuuliza, bwana, nasikia una taarifa huko ya kuwa kwamba wewe unataka kurudi kuimba, je, unataka kuimba taarabu au kasida? Yeye akajibu, kwani wewe kasida baba. Kwa hivyo nikashangaa, baada ya pale nikashangaa, lakini baada ya kutafakari kwa labda pengine watu wamemuelewa vibaya, lakini naamini imani yangu kwamba sidhani kama mzee anataka kurudi kuimba taarabu, na kama anataka kuimba taarabu itabidi tena nafikiri ajifikirie mara mbili mbili, na hasa kutokana na hali ni kweli hata anaweza kukiuka kimaisha kinini, lakini bora aweze kustahimili hivyo hivyo, ili mambo baadaye yatakwenda sawa sawa.
Kumbe baba story ndo ulizipata hivyo. Mbona hichi ni kitu simple tu. Labda unadhani kwa nini mzee hataki kutuweka wazi kwamba anarudi kuimba kasida ili mashabiki tukajipanga kuweza kumpokea kwenye upande wa kasida?
Mzee haya mambo ya maskhara sana. Kwa hivyo ile kama kuwafanyia kama joki tu kwa watu, lakini sidhani kama anayo mawazo hayo ya kuimba. Na kama anataka kuimba, kwani atangaze naye asende kuimba moja kwa moja.
Bana, katika story nyingi ambazo alikuwa anaziongea Mzee Yusufu na kusababisha kwamba anataka kurudi kuimba muziki, ni anasema kwamba ana madeni mengi sana. Baba, hii imekaaje kuhusiana na madeni?
Hayo madeni sijui madeni gani leo. Kwa anadaiwa tu, lakini sidhani kama hiyo sasa atalipa vipi madeni na alafu akarudi kuimba. Ina maana hayo madeni ya pesa au madeni ya majukumu ya watu ya Mungu au vipi? Kinachompa kila kitu hisia ni hisia, ni sense. Kila mtu ana sense yake duniani. Mnaweza mkaa na watu 6 7, mkinyamaza dakika 10, dakika moja tu. Ukiomba kwa mtu mwenyewe unafikiri vipi? Yule mtu ataona haya hata kukujibu unafikiri vipi? Kwa sababu pengine atakuwa wewe mwenyewe anakufikiria vibaya. Kwa hivyo na yeye pengine kahisi labda sijui kama na kweli anakusudia kuimba taarabu au vipi. Na Mwenyezi Mungu sidhani kama atarudi. Mimi naona sidhani, sioni sababu hasa ya kwamba awe na moyo ana nia kurudia kuimba taarabu. Ikiwa ni madeni Mwenyezi Mungu atamjalia, atavuka hayo na atarudi, atabaki hivyo hivyo kama alivyo.
Bana, kuhusiana na madeni ambayo alikuwa anayaongelea Mzee Yusufu ambayo ndio yamepelekea yeye kurudi kwenye mziki wa kidunia, majibu umeyasikia kutoka kwa babake. Lakini bana, haikuishia hapo. Wewe ni baba ambaye naamini na yule mtoto wako wa kiume na mnashauriana vitu vingi sana. Labda baba, hebu leo tudokezee, unadhani ni kwa nini mzee aliamua kurudi kwenye dini na kuachana na mziki wa dunia?
Unajua ilhamu Mungu akikupa hana haja ya familia wala hana haja ya marafiki. Ukipewa ilhamu na Mungu bwana uokoke, utaokoka hata uko ndani ya shimo. Nabii Yunus alimkera Mungu akamtia ndani, akammezesha chewa, chewa akammeza mwingine, lakini alipostaghfiru tu Mwenyezi Mungu akamuokoa. Hakuwa na mtu yote kumwambia kwamba umefanya makosa.
Kwa hivyo na yeye kaona sivyo, ameamua tu. Unajua tunafahamu vibaya kuimba. Kwa sababu tangu enzi watu wanaimba. Sasa uimbaji inategemea, sababu uimbaji inategemea uimbaji wenyewe. Lakini tangu enzi mwamba mitume alipo nani sijui Nabii Isa alipozaliwa sijui alikuja matarumbeta lilia sijui Muhammad lilia kitu gani sijui. Kwa hivyo ile kuimba hakuna ubaya, inategemea uimbaji wenyewe. Lakini kaona yeye ule uimbaji wake yeye labda kwenye unakwenda kwenye mabaa, kwenye maholi, labda ukahisi kwamba haufai. Kwa sababu hizo kasida pia ni nyimbo tu. Kwa sababu panipo chochote kile kinachokuwa na ngoma ni shetani. Kwa sababu hizo kasida sio watu wanapiga na minanda nini pia inakuwa hazina raha yote tu. Ule maana ya kasida pia inaondoka. Kwa hivyo muhimu wapi na wapi umekusudia kuimba na nini ulichoimba tu.
Baba wa mzee Yusuph anatufungulia leo exclusive kubwa sana. So baba, swali la kichokozi, kama wewe baba mzee na umeamini kwamba na ukatudhihirishia kwamba kidogo uchumi umeyumba baada ya kurudi kwenye dini. Sasa mzee Yusuph anaamua pia rasmi kurudi kwenye mziki wa taarabu kwa sasa. Wewe kama baba, kama mzazi, pia kama familia, mnampokeaje?
Sisi tulimwombea Mungu asirudi kuimba tu, si full stop. Kwa sababu si jambo zuri. Ile mkashiroka kuimba kwa halifai, bora wewe basi.
Kubwa sana kutoka kwa baba mzazi wa mzee Yusuph, ametusanukia kuhusiana na mpango mzima. Bila shaka tayari utakuwa umekipata kile ambacho ulitarajia kukisikia kwamba mzee Yusuph anarudi mjini na kipi. Hii ndio Bona Story bwana, ambayo inahakikisha kukuletea uhakika wa kile ambacho kinakuwa kina trend. Mimi naitwa Saleh Classic na hii ni BonaTV. Usisahau kulike, kusubscribe na kucomment ili uwe wa kwanza kupata more information zinazohusu burudani pamoja na sport.